Kusikia joto.
Joto?
Joto, yani humu ndani kuna joto, ukilala mchana na kufanya mtu usikii kelele za nje. Bwana.
Ona, subiri basi Hasani. Mimi hapo ndo napo nikilaga. Umeona? Yaani mimi hivi hapa vitu ndo navipenda sasa kuonyesha. Hapo ndo nakuwa mbishi kweli.
Wewe. Yaani wewe mtoto wa kike huna hata aibu, eh? Unachezea simu muda wote tu, mnabonya bonya simu yangu, mnabonya bonya. Yaani na hiyo simu yangu ikiharibika. Mnabonya bonya vitu gani sijui. Ikiharibika hiyo simu mtamtafuta baba yenu alipo aje ninunulie. Umenielewa? Mapompopo wakubwa. Alafu mtoto wa kike unakaa tu unachezea chezea simu. Ndani vyombo havijaoshwa, kupika unajua kabisa kuna kupika saizi mchana huu unacheza simu. Yaani Pompopo mkubwa.
Mama.
Pompopo mkubwa. Hebu lete na wewe hiyo simu. Lete.
Woyo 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 woyo. Odi.
Karibu.
Niambie Mama Hasani.
Salama.
Nikae hapa hapa.
Popote pale tu nakaa baba.
Habari yako Mama Hasani?
Salama tu.
Za kazi. Sogea hivi basi nikae na mimi.
Mungu ni nikajua.
Nijiachie kwa jirani yangu. Niambie.
Safi.
Vipi tena mbona wanakimbia?
Achana nao hawa mapompolilo tu hao. Yaani we vitoto vinakaa vinachezea simu kuanzia asubuhi. Yaani huyu mtoto wa kike hata kupika hamna, vyombo vichafu, amekaa anacheza cheza game tu. Yaani watoto wa siku hizi wanapenda kuchezea simu.
Ndio.
Unajua nikakaa nikajiuliza hivi shida ni nini? Unakuta katoto kachanga kanalia, ukikapa simu kametulia kanaanza kucheka. Nikagundua kwamba kumbe watu wakiwa na mimba wanaanza wanashinda TikTok. Hawana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya TikTok. Kwa hiyo unakuta kitoto kiko tumboni na chenyewe kinacheza TikTok. Kikishazaliwa kimeshatoka nje duniani, kinataka kione TikTok kwa macho inakuwaje?
Mimi hiyo naitaga TikTok hiyo. Hiyo TikTok naitaga TikTok hiyo. Yaani sasa hivi, yani mambo ya teknolojia, mambo ya sayansi na teknolojia, watu wanapata pesa kutokea kwenye mitandao. Uchumi ndio unapokuwa hapo.
Ni kweli.
Sasa jirani yangu mimi sijaja kuchelewa.
Najua hujaja kuchelewa jirani.
Kwanza za miaka tele.
Za miaka tele za wapi wakati tumekutana juzi tu hapa?
Juzi.
Miaka ya wapi nawe jirani? Acha uongo.
Ni juzi. Akili zangu zinayumba.
Acha uongo jirani.
Akili zangu zinayumba jirani. Sasa bwana hapa siongelee mate wakati na wino nitoe kwanza nilichokileta. Unaponiangalia utazani za kwako. Sasa jirani yangu, mimi bwana kuhangaika hangaika kwangu vibarua kufanya kuna huku kudunduliza maisha ili mradi yaende, nimeokoteza hizi.
Sio za kwangu mimi najua.
Sasa shika hizi. Umeziona hizo?
Una jambo unataka ulifanye labda.
Bwana we. Sasa jirani yangu, hizo pesa mimi nimekuja kukuletea wewe. Ukae nazo. Ni za kwangu lakini ukae nazo. Jirani yangu uniwekee, nitunzie.
Nikuwekee yani. Nikutunzie. Haina shida, haina shida.
Jirani, mimi hata kama nimekuja hapa nina shida ngumu yoyote, hata kama nimekuja na umwa tika tika wa leo wa kesho, hizi hela usinipe ng'o.
Aha.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Jirani yangu, sharti la pili, na hata kama hapa nimekuja mimi hapa nimefiwa, nina msiba, hizo pesa usitoe, usinipe mimi ng'o.
Aha.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sharti la tatu, jirani yangu. Hata kama mimi nadaiwa kodi kule imeisha na karibia sio kufukuzwa, baba nyumba huyu hapa kaja amekuja na polisi, mabomu, vifaru, sio kaja navyo pale. Nikija hapa hizo pesa usinipe.
Ngo.
No.
Na hata kama umekuja na demu wako hana nauli ya kuondokea, nisikupe Haina shida.
No. Na nakwambiaje, hata kama mimi nimekuja sijui, nimekuja hapa wananileta mimi, njaa inaniuma, usinipe ng'o.
Njaa inakuuma. Ngo. Mimi nakwambia jirani, hapo umefika.
Ng'o.
Mimi si unanijua kwamba mimi mtunzaji sana hela ya watu.
Ah, nakujua.
Kikubwa tu masharti na vigezo tulivyowekeana vikae sawa.
Sharti la kwanza
Umesema nisikupe hata kama unakaribia kufa.
weka ng'o.
Ngo.
Ehe, la pili
Na umesema hata ukifiwa nisikupe ng'o.
ng'o. La tatu
Na umesema kabisa hata kama umepata matatizo gani nisikupe ng'o.
imeisha hiyo. Haya.
Na umesema hata kwenye kodi ya nyumba nisikupe ng'o.
Baadaye.
Ila siku nyingine itabidi tujadiliane jambo muhimu sana. Maana nakuwekea hela hujawahi kunipa hata 100.
Ah.
Kwa hiyo lazima unipe hata fungu la 9 hata siku nyingine.
Ndio. Haya bwana. Hata nikija hapa, si unakuja hapa nimekamatwa hata na mapolisi na wote wakija hapa usitoi ng'o.
Sawa.
Umeniita?
Sijakuita baba, nenda tu.
Haya.
Fungu la 10 lazima tujadiliane. Haiwezekani wewe mtu nakutunzia hadi milioni 4. Siku ile nimemtunzia hadi milioni 4 pom pom pom. Kachukua hela zote piu. Hata hela hata 500 ya kusema jirani nenda kanunua, asante kwa kunitunzia. Miezi 6 natunza hela yake. Alafu mimi hata soda nyekundu hajanipa. Sasa saizi atakuwa anatoa nani? Sitoi ngo.
Aisee kijana vipi?
Vipi faza?
Si kwema.
Kwema.
Eh bwana, huyu jamaa kaenda wapi?
Ah, uchali katoka toka monini. Toka asubuhi sana ametoka.
Eti eh?
I see.
Sawa, haina shida. Ngoja leo niwe mjinga. Leo ngoja niwe mjinga. Wewe.
Be? Ah, babu mwenye nyumba.
Ah. Haujaniona, si ndio?
Shikamoo.
Maraba. Kwema.
Ah, kwema.
Za siku.
Ah, nilikuwa nimejipumzisha ndani.
Eh.
Hey bwana. Ah, joto.
Kwa nilivyokuwa na gongo ulikuwa usikii, si ndio?
Ah, sikusikia joto.
Joto.
Joto, yani humu ndani kuna joto, ukilala mchana na kufanya mtu usikii kelele za nje.
Eh.
Bwana. Vipi? Umekuja muda eh?
Lakini nimeambia umetoka.
Ah, nilitoka ndani nimelala. Vipi maendeleo?
Maendeleo ya nini sasa?
Ah, maendeleo ya maisha inakuwaje dunia hii inavyokwenda, hali ya hewa, upepo unaunguruma?
Hai bwana, sikiliza. Ungetaka kuyajua hayo ungekuja kwangu, ungekuja kuniuliza.
Ndio.
Nimejia kodi yangu rafiki.
Aya. Unajua mimi tu sasa hivi narudi hapa.
Wewe si usema kwa ndani wewe?
Ah, nilijisahau ndo sasa hivi narudi naingia. Kodi baba mwenye nyumba, yani ungekuja ule muda ule wa asubuhi.
Yaani ningekupatia hiyo pesa baba mwenye nyumba. Nakwambiaje? Sasa hivi kuna pesa mahali nimeipeleka Yesu wangu na blanketi bilifu mainozi.
Nisikilize.
Nisikilize.
Nilichojia hapa mimi ni nini? Ni hela.
Ni pesa, ni pesa.
Si ndio? Kwa unachohitaji ni nini? Ni hela yangu.
Pesa. Kodi yako.
Hiyo uliyopeleka kule ni ya kwako. Mimi nilichojia ni hela hapa kwa sababu kama unavyojua hela aidha wewe uniletee.
Yaani nakwambiaje? Hiyo pesa nilitaka nikupe, kuna sehemu nimeipeleka nimempa mtu. Sasa hivi nikitema mate hayakauki.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sasa tunafanyaje? Mimi hapa sina.
Sasa naipataje hiyo hela? Unasema kwa sababu umepeleka kwa watu.
Sasa kama unataka pesa yako ba mwenye nyumba, twende ukachukue. Mimi hapa sina kitu. Twende ukachukue nilipoiweka.
Haya, basi twende huko.
Ah, unakomaa hadi huko.
Afu sio yaani leo natakiwa niondoke, ama zako wewe utoe vitu vyako humu ndani uondoke au mimi.
Aya. Tena ushaanza mambo ya kutoa vyombo tena.
Ah, twende. Ushinichelewesha mimi, muda wangu ushaisha hapo.
Ise kurudi tena kule kwa Mama Hasani.
Kwa hiyo kama Mama Hasani ni mbali sana.
Hakuna umbali kidogo.
Wewe unahofia usumbufu, wewe hujahofia usumbufu nilikotoka nyumbani.
Kutembea kwa miguu ni mbali.
Nilikotoka nyumbani kwangu mpaka kufika hapa.
Kwa miguu mbali.
Ah, twende kwa miguu.
Twende, mimi sina shida.
Haina shida.
Hapa nilifunga eh. Ngoja nifunge.
Haraka basi. Maharage mabichi.
Umeni timing.
Yaani inawezekana unitembeze mpaka kote huko.
Ni hapa, ni hapa tushafika. Kwa mpole.
Yaani wewe.
Karibu hapa. Karibu.
Kwa nini nikaribia nikae hapa?
Mama Hasani. Mama Hasani.
Jamani, mbona unagonga kwa nguvu hivyo?
Karibu, eti karibu. Kaa tu hapa.
Habari bwana.
Salama tu baba.
Naona upo na jeshi.
Jeshi la malaika si unajua tena.
Jeshi la mtu mmoja kaitwa
Maana mmegonga mlango, umegonga vibaya mpaka wanangu wameshtuka. Akajua ni askari au tumevamiwa.
Hamna, ni samaraba.
anakuamkia.
Maraba, mjambo. Maraba.
Malaba mjambo eh. Muda ule si nilikuja mkakimbilia ndani. Sasa samani.
Nini kimekuleta tena?
Huyu kwanza nikutambulishe.
Sawa.
Mimi hapa na huyu baba mwenye nyumba wangu.
Ndio, ndio.
Baba mwenye nyumba wangu anaitwa Kiamba.
Ndio, ndio.
Kiamba mtu wa Mbeya huyu.
Ndio.
Sema ndo aliobahatika kujenga hapa mjini.
Ndio.
Ana nyumba, ana mabanda tu, sio nyumba.
Eh?
Ana mabanda mabanda tu. Tunajihifadhi.
Okay.
Sasa tulikuwa tu tunapishana pishana, lakini leo titi for tati tumeonana. Bwana, nilikwambia kabisa pesa yako ipo. Na pesa yako ipo sehemu salama.
Sawa.
Ile pesa yako unadai najua 50, si ndio?
Sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Miezi mitatu. Hapa ndio nilipoileta ile hela. Anayo.
Hapa.
Kwa hiyo umwambie tu nipe ile hela ya kodi, ile hela ya kiwewe nipe.
Nimwambiaje mimi wewe ndio uliyeleta hela hapa. Ndio itakiwa useme wewe bwana, naomba ile hela nimpe mwenye nyumba yangu.
Sasa haya, kuna tatizo hapa. Sasa ndo kama vile yani ananidai kodi.
Ba. Vile vipi yani? Wewe umesema kwamba huyu baba mwenye nyumba yako mnadaiana, anakudai kodi hujamlipa, ulikuwa unapiga chenga.
Ndio.
Kwa mimi niwasaidieje labda kwa mfano? Na je, mimi kwenye hayo madeni yenu, madaiano yenu, mimi inanihusu nini? Nimeingia ingiaje hapa?
Baba mwenye nyumba nimemwambiaje ile pesa mimi nimeipeleka sasa hivi kuna sehemu ndio hapa tena ameweka hapa
Sawa.
kwenye ziwa Nyasa.
Yaani issue ni kwamba mama, samahani.
Ongea naye.
Huyo kijana huyo.
Ongea naye tu kwa utaratibu.
Huyo kijana bwana. Yaani mpaka sasa hivi ni miezi hii
Miwili.
Miwili.
miwili. Ashakaa kila siku ni hivi hivi tu.
Hivi, hivi kona tu.
Umeelewa? Kwa mwisho wa siku leo ndio nimemkamata pale nyumbani.
Kona.
Kwa akaniambia bwana twende, nimeweka hela kwa jirani yangu
Ndo huyu.
Ni kweli unadhani kwamba amekosea?
mwaminifu.
Ni kweli huyu jirani yangu. Mimi hapa mtaani unavyoniona nasifika mimi kwa uaminifu.
Sana.
Ndio.
Na nimeokoka naenda mbinguni.
Unampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Ndio.
Alafu mimi yani hata Yesu mwenyewe anajua mimi ni mwaminifu. Kwa hiyo huyu jirani yangu, si unajua Wachaga tena hawapendi kupeleka hela benki, wanaona kama wanaibiwa, watadhulumiwa. Kwa mimi ananiamini 100%. Na hii kweli ameniletea kabisa hela yake hii hapa.
Umeona? Hapo.
Aha.
Ayampe sasa.
Sasa hii hela tumewekeana kwa vigezo na masharti.
Sikiliza. Sikiliza tu baba mwenye nyumba.
Umeelewa?
Manake hii hela siwezi nikatoa.
Sikiliza tu.
Huwezi?
Siwezi nikatoa.
Hujamalizia hiyo nyingine.
Siwezi nikatoa ng'o.
Yaani huwezi ukatoa ng'o.
Ng'o.
Kwa nini huku umeleta kwa ajili ya nini?
Uchukue hiyo hela hapo ambayo huyu anayo, uchukue wewe tumalizane. Mpe.
Kiwewe. Ulisema kwamba, hebu rudie kwanza yale maneno ambayo kabla hujanikabidhi hela uliyoyasema.
Umesikia baba mwenye nyumba?
Usimungunye mdomo, usimungunye mdomo.
Umesikia eh? Hapa tunawekeana masharti. Kwamba mimi nikileta pesa hapa, hata kama mimi nina matatizo, nimeumwa hoi hoi tika tika, hiyo pesa isitoke ng'o.
La pili.
La pili, hata kama nimepata majanga, nimefiwa, sijui nini na nini na nini, Kishumundu, sina nauli, hiyo pesa usitoe ng'o.
Unataka kwenda kwenu Kishumundu, Sharti la nne, la tatu.
La tatu, hata kama nikija na kidemu au Nikija hapa na mtoto mlito mtamu, nimekuja naye nataka nauli, hiyo pesa isitoke ng'o.
Twende. Lingine la mwisho.
Hayo tu, hayo.
La mwisho umelisahau, la mwisho umeliruka.
Hata kama mabomu yanapiga hapa, hiyo hela isitoke. La huyo eh. La huyo.
Wewe sema yote yale masharti, hilo la sharti. Liongee mwanzo mwisho.
Hata kama nimekuja na baba mwenye nyumba ananidai pesa, sijui anataka kunihamisha kwa nyumba yake, hiyo pesa itoke iende.
Ulisema isitoke ng'o.
Nilisema hata kama nadaiwa kodi na baba mwenye nyumba amekuja ananidai, sijui anataka kunihamisha, pesa mimi sina, ninazo nimezenga kwako, usitoe ng'o.
Ng'o.
Kwa hiyo wewe umenileta huku ukiwa ushamwambia huyo kwamba hata nikija kwa nyumba yangu
Nisitoe ng'o.
Na malengo nayo hiyo pesa.
Ana malengo nayo.
Malengo nayo.
Sasa na mimi sitoi ng'o.
Ai.
Wewe mimi huko umenileta kufanya nini?
Wewe baba wewe nyanyuka na babako mwenyewe.
Uchukue.
Sasa sikiliza. Wewe si mjanja?
Ae.
Tutakutana kule. Mimi naenda kumtafuta mpangaji pale, namleta leo leo.
Usitoe. Usitoe ng'o.
Mimi na wewe katoe vitu vyako. Mimi naenda kumchukua mpangaji.
Bwana anaenda kutoa vyombo bwana, mpe hiyo hela.
Wewe endelea.
Mpe hiyo hela bwana, anaenda kutoa vyombo bwana.
Umesema nisitoe?
Anaenda kutoa vyombo bwana.
Umesema ni hata mwenye nyumba akienda kutoa vyombo nisitoe?
Aya. Aya.
Jibu swali, nisitoe?
Jibu na wanao.
Umesema hata mwenye nyumba akija kutoa vyombo akataka kunihamisha amekuja na mabomu.
Oya, unajua anaenda kuhamisha vyombo yule?
Nisitoe? Sema nisitoe.
Ng'o.